Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa maana alitupatia tena neema ya kuyaona mapambazuko ya siku ya leo. Kuna wengi ambao walitamani kuiona siku ya leo, lakini hawakupata nafasi. Lakini mimi na wewe, Mungu alitupatia tena neema hii ya kushimama siku ya leo. Bila kuchelewa, siku ya leo tutakuwa tunajifunza somo ambalo linasema umuhimu wa maamuzi. Na tutasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 30 na mstari wake wa 19. Biblia inasema, naishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na uzima. Basi chagua uzima ili uishi wewe na uzao wako. Biblia inasema ya kwamba Mungu anatuambia sisi wanadamu ya kwamba alitia uzima na mauti, baraka na laana mbele yetu, na anatupatia maamuzi sisi kama wanadamu tuweze kuchagua. Ndani ya vitu vikubwa ambavyo Mungu alimpatia mwanadamu, alimpatia uwezo wa kuweza kuamua. Na ndio maana kati ya mambo makubwa ambao ni wokovu, ambao Mungu alimtoa mwanae wa pekee afe kwa ajili yangu mimi na wewe, wokovu pia unatokana na maamuzi ambayo mwanadamu anayachukua. Ndio maana kitabu cha Warumi kinasema ya kwamba yule atakayeamini na kukiri kinywani mwake ataokolewa. Yaani ukiamini ni maamuzi na kukiri pia ni maamuzi. Mambo yote ambayo unapitia siku ya leo ni resulta ama ni majibu ya kutokana na maamuzi ambayo uliyachukua miaka iliyopita. Na kama unataka kubadilisha, inatakiwa tena uchukue maamuzi yaliyo mapya. Biblia inasema ya kwamba mwana mpotevu alipochukua maamuzi ya kumfuata baba yake, ndipo ambapo alipata tena upendo ambao uliokuwa ulipotea. Chukua maamuzi siku ya leo, na kama bado hujachukua maamuzi ya kumpokea Kristo, ni maamuzi ambayo yatakuwa ni mema ambayo utaweza kuyajutia katika maisha yako. Haijalishi uko chini, haijalishi umepungukiwa, chukua maamuzi siku ya leo, alafu mwache Mungu afanye kazi yake. Mungu akubariki sana. Bwana akubarikie na kukulinda, akuinulie nuru za uso wake milele na milele. Amen.